Hatuwezi kupanga wachezaji 15 kwenye mechi, wanaanza 11. Kwa hiyo wanaoanza haimaanishi wanaokaa benchi wabovu. Leo Moussa Balla Conte kawaonyesha mechi ya fainali, angeng'aa dhidi ya Fufuni, ningesema timu ndogo hiyo, kang'aa dhidi ya Azam hapa. Kaweka mali chini, pasi zimetembea. Huyo ndio Moussa Balla Conte. Tunaendelea kwenda naye. Nilisikia siku moja yule msemaji wa Singida anasema kwamba tunataka tubadilishane wachezaji. Yule amechanganyikiwa yule Hussein Masanza. Nani mdanganya? Yaani Moussa Balla Conte akacheze Singida Black Stars.
Aliposikia sikia.
Alisikia wapi? Mimi mshangaa, ndio maana sitaka hata kumjibu. Nikasema Hussein Masanza ameanza kuwehuka. Yaani anasema wachezaji wetu mtuletee yupi? Huyu tukimpeleka Singida Balla Conte kule, akienda Singida, si anakuwa MVP wa timu?
Kabisa.
Semeni nyie waandishi.
Kabisa.
Hussein Masanza hakuna mtu huku unaweza kumpata. Hakuna huku hata mmoja. Haipo. Sisi timu yetu tumeitengeneza kwa ajili ya michuano ya kimataifa, kwa ajili ya ligi, kwa ajili ya Mapinduzi, kwa ajili ya Muungano, kwa ajili ya kombe la CRDB. Timu tumeiandaa iwe na ushindani. Ndio maana watu wote 29 kwenye timu yetu wote wana uwezo wa kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Hiyo ndio tofauti ya Yanga na timu Ndio maana unaona kwenye timu yetu Kitale akija kwetu anakuwa kit manager na Mpogolo, hawezi kugusa uwanja.
nyingine.
Kitale?
Yule winga Kitale akija kwenye timu yetu anakaa pale na Mpogolo kubeba viatu vya kina Max na Pacome, hawezi kugusa pitch. Wanaoanza hapa wana uwezo wote, unaona uwezo upo. Kwa hiyo na nyie waandishi tengeni muda kwa nafasi yenu, ombeni radhi kwa Moussa Balla Conte. Na sio huyo tu, wako wengi. Yaani sisi ni jambo la muda, wataingia wote hapo.